SIMBA ni hatari, wachambuzi wanawaponza eti inajitafuta. Ni maneno ya shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, ambapo anasema yani useme Yanga hii ni bora kuliko Simba. Kwa mwenye akili timamu, wachambuzi ndo wanawaponza, wamekomalia Simba inajitafuta. Kwa mjibu wa shabiki huyu, anadai kwamba kinachoiponza klabu ya Yanga mpaka kupelekea kuweza kufungwa mechi nyingi hivi ni pamoja na wachambuzi, ambapo wachambuzi wamekomalia kwenye vitu viwili tu ambavyo wanavitenganisha kati ya Simba pamoja na Yanga, huku wachambuzi wengi akidai kwamba wanaiponza Yanga kwa kudai kwamba klabu ya Simba haijawa bora, bado inajitafuta, huku ili hali Simba imeshajitafuta, imejipata na ndio maana inashinda mechi, huku wachambuzi wakiwa wamekoma kwa kudai kwamba klabu ya Yanga bado ni bora na ina wachezaji wazuri, wakati huo imeshashuka kiwango chake na wachezaji wale wameshuka viwango, na ndio maana wanawaponza na wakikutana kwenye mechi unakuta wanafungwa. Kwa mujibu wa shabiki huyu, anadai kwamba wachezaji wa Yanga wameshuka kiwango na wachezaji wa Simba waliosajili ni wako vizuri, na Simba hii sio kwamba inajitafuta, Simba imeshajipata na ndio maana hii ni hatari, inashinda mechi na inacheza vizuri. Ndio maana klabu ya Yanga inafungwa kutokana na maneno ya wachambuzi, huku akidai kwamba wachambuzi ndio wanaiponza klabu ya Yanga, kwa kuwa wachambuzi wengi wanadai kwamba klabu ya Yanga bado inajitafuta, ili hadi klabu ya Simba bado inajitafuta na haijajipata, bado haijapata muunganiko tofauti na klabu ya Yanga, huku akidai kwamba sio kweli, klabu ya Simba imeshapata muunganiko na imeshajitafuta, imejipata, na ndio maana timu hiyo ni tishio zaidi, na ndio maana bado wanakaa kwenye maneno ya wachambuzi kwa kudai kwamba bado inajitafuta, ili hali bado Simba imeshakuwa imara na inafanya vizuri, huku Yanga ikiwa inaponzwa na maneno ya wachambuzi ambao wanadai kwamba klabu ya Yanga ni klabu ambayo iko vizuri, ina viwango, ina kiwango kizuri na wachezaji wake wako vizuri, ili hali timu hiyo inafungwa mechi nyingi zaidi kuliko Simba ambayo wanadai kwamba inajitafuta. Aliweza kuzungumza shabiki huyu GB64, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba.